Mikakati ya kuuza bidhaa za asilia katika mataifa ya kigeni kama njia mojawapo ya kuhakikisha wale wanaoshiriki kwenye ufugaji wa nyuki wanapata mapato na hata kuwavutia Wakenya wengine kushiriki kwenye ufugaji huo. Akizungumza katika kaunti ya Kajiado wakati wa hafla ya kuadhimisha siku ya nyuki duniani, katibu katika Wizara ya Kilimo Jonathan Mueke amesema changamoto kubwa ambayo imesababisha idadi ya chini ya wafugaji wa nyuki nchini ni swala la soko, akisema hatua ya kutafuta soko la kimataifa na kuwapiga jeki wafugaji wa nyuki inatarajiwa kuwavutia wafugaji wengi zaidi na kuongeza uzalishaji wa asali nchini Kenya.
This is an alternative source of livelihood, njia ingine ya watu wajikimu kibiashara, kwa sababu mnajua kama sisi watu wa wafugaji tumekuwa tukizingatia maana sana aidha mambo na maziwa ama mambo ya nyama ama ngozi, lakini tunasema ufugaji inakuwa kubwa zaidi ya hapo, na tunataka kuwahamasisha watu wetu wajue kwamba pamoja na hiyo ufugaji ya ng'ombe kuna njia zingine nyingi ya kuweza kujisaidia kiuchumi, kwa sababu tumeona madhara waliopata juzi wakati tumepata ukame mrefu.
We have taken some policy issues as government. Right now, we found that we cannot even export our honey because we didn't have a residue management plan. We have since completed that residue management plan. We are working with stakeholders to validate it so that we can now be able to export our honey to Europe and other parts of the world. That again is going to be a big benefit for our country. We also have the livestock bill that's currently in parliament that's going to completely transform our livestock sector and commercialize livestock in Kenya. With those, we're going to have the apiculture or the beekeeping regulations that's going to govern the industry of beekeeping.
Afisa mkuu